Kijani. Switch.
Right now ni time ya cha.
Kijani.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.
So right now ni time ya cha. Kama kawa, au sio?
Kijani. Aha.
So jana tulikupromise kwamba leo cha kijani ambacho kitokea kurika jana inabidi kiruke leo kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu.
Hali zilikuwa ni ndani ya uwezo wako.
Hali ilikuwa mbaya, sauti walikuwa wameichukua wenye nayo.
Eh.
Lakini unajua kwamba tulitoka vizuri. So finally sauti iko vizuri, au sio?
So we are ready to do this.
Yes, so leo kwenye cha kijani tuko na huyu hapa.
Okay.
Ngoja tumsikilize kwanza alafu tunarudi.
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Juma Lokole almaarufu Kichefuchefu, natokea 88.9 Wasafi FM, pindi Mashamsham, rafiki yake mkubwa na Esma Platnumz, bibi harusi wenyewe wanamuita.
Okay.
Ehe.
Anaitwa Juma Lokole.
Lokole.
Lakini kwa hapa sitamtambulisha kama mtangazaji wa Mashamsham wa Wasafi FM. Hapa namtambulisha kama mshikaji wa karibu kabisa na Esma Platnumz.
Kichefuchefu cha Juma Lokole. Oh yeah.
Kwanza najua watu wengi wanajua kwamba Esma na Juma Lokole ni washikaji wa karibu sana sana.
Mm.
Sasa wengi wetu pia hatujui ushikaji wao ulianza vipi, ulikuja vipi, walikutana wapi mpaka ikapelekea urafiki ambao tunauona sasa hivi, na sio urafiki tu, imepelekea mpaka kuwa kama familia.
Mm. Mm.
So Juma Lokole anatushana
Kwanza mimi na Esma tulikutana, historia ndefu kidogo. Mimi na Esma bwana, nilikuwa safarini, nilikuwa Oman kipindi hiko ndo nacheza cheza show, nilikuwa Oman, nimerudi tu ndo namsikia bwana Diamond ndo anatawala, ameshika nchi. Kwa wasiofahamu, mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Alikiba zamani. Kwa hiyo kipindi nipo safari ndio Diamond sasa ndo anakuja naye ndo ananivaa akilini zile kashikashi zake. Nikasema kwani nisiende kwa Mnyamwezi kabisa, nisiwe shabiki wake kindakindaki. Sasa naingiaje kwa Diamond? Lazima nimtafute dada yake Diamond. Ndo nilivyorudi kipindi hiko wanaishi Sinza wanyama, Sinza Mori wanyama kule, ndo nikamtafuta Esma na lundo, yani ile zawadi ambayo nani furushi langu la biashara, nilibeba ma handbag, nguo za Kihindi nilikuwa nakuja kuuza. Basi zote zile nilienda nilimtupia Esma zote kama zawadi. Sikufanya tena biashara, na ndio urafiki wetu mimi na Esma ulianzia hapo.
mambo hayo, mambo ya zawadi, furushi.
Mhm.
Baada ya kufanya biashara ikawa zawadi.
Ah. Acha tutengeneze urafiki tu eh.
Utafanyaje sasa? Ili tu ujipenyeze. Utamsikia huko Juma uchawa, sio unanielewa? Lakini vile unavyomfahamu Esma ni mtu wa aina gani tofauti na vile ambavyo watu wengi labda wanamfahamu?
Esma ni msichana mkarimu, mpenda maendeleo, lakini apendi watu wenye shobo. Esma apendi shobo, ni mkarimu, afu kisirani vibaya mno. Dakika 5 kukuchenjia haoni shida. Mnacheka sasa hivi, baada ya nusu saa kuchenjia haoni shida. Ila ni mkarimu, mpenda amani, mpenda watu, mpenda maendeleo.
Okay.
Mhm.
Na katika maisha ya kawaida ni vitu gani ukimfanyia Esma? Unajua kila binadamu bwana kuna vitu vyake ambavyo ukimfanyia lazima tu mtazinguana. Kulikoni leo? Lazima tu mtazinguana. So natamani kujua pia katika maisha ya kawaida Esma ni mtu ambaye ukimfanyia vitu gani lazima tu atakumind, lazima tu mtazinguana.
Umbea, japo na yeye ni mbea mkubwa namba moja, lakini kutoa dishi lake asikie kwa mtu mwingine, huyo anakumind, na akikumind anakumind kabisa mazima, huwa arudiki nyuma, akusamee, limepita hilo, likipita limepita. Umbea, apendi umbea, japo yeye mwenyewe ni mbea. Ndio hapo napojiuliza sasa tatizo ni nini? Wewe mbea afu upendi umbea, shida hiyo.
Na tatizo linaanziaga hapo. Mbea kutoa habari za watu namba moja, ila zake kutoka mtauana.
Ila zake eh.
Ilishawahi kutokea wewe na Esma mkazinguana, yani ile hamna kuongea, yani kama mbwai ile mbwai, bati bati.
Bati bati nazima data.
Na sofa ilikuwaje mpaka mkazinguana?
Hatujawahi. Tuna miaka 13 sasa hivi, huwezi amini. Mimi namjua Esma. Unajua ukimsoma mtu basi kila kitu kinakuwa sawa. Msiposomana lazima mtazinguana. Mimi na Esma kuzinguana kwetu na hakuna mtu anajua kama tunazinguana. Akikupigia simu usipokee, hapo ndo mtakorofishana. Na mkorofishana wenyewe tunakaa wiki 2 tunaongea. Maisha mengine yanaendelea.
Miaka 13.
Mirefu hiyo.
Halo misi.
Uswaiba wa kindakindaki.
Sijawahi kuwa na rafiki miaka 13. Katika miaka 13 ya ushikaji wenu, katika swala la mahusiano, kama rafiki yako ulikuwa unamgundua vipi Esma akiwa sawa, na ulikuwa unamgundua vipi pia akiwa hayuko sawa, na ulikuwa Unafanya vitu gani basi Esma hata aweze kukaa vizuri, maana ndo mshikaji tena.
Kwanza Esma sio mwanamke ambaye alikuwa anapenda sana kubadilisha badilisha wanaume. Esma akikupenda amekupenda mazima, na alikuwa yani anapenda mwanaume ambaye akimpata mwanaume anamshawishi nioe, akipata mwanaume nioe, apendi ile mwanaume wa show off, apendi. Na ukija kwa nia kutukanwa, kutukaniwa mama yake Esma apendi. Mama kutukanwa, kutukaniwa mama yake Esma apendi. Mama yani apendi, apendi, apendi. Esma wewe muongelee Diamond vile unavyotaka wewe, muongelee Romy Jones vile unavyotaka wewe, lakini sio mama yake mzazi. Sio kwa Esma tu, kwa binadamu mwenye akili zake timamu hawezi kufurahishwa mama yake akitukanwa, hilo kamwe alipo. Yani Esma ukimgusa mama yake mzazi anakuwa kama mbogo, apendi kabisa.
Okay, so hiyo ilikuwa ni vitu gani Esma vikihusisha familia yake huwa vinamuumiza sana. So Esma Juma Lokole kashatuchana kuhusiana na hilo. Na mara nyingi watu huwa wanamuattack sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni issue gani unaikumbuka ilishawahi kumkata sana Esma kutoka mtandaoni?
Nakumbuka ilimuuma sana kipindi yupo na mzazi mwenzake PETTY MONEY. Kipindi kile ameshikiliwa kwa yale makosa ya mihadarati, walishikwa, tukawa tunahangaika kwenda huko. Ile ilimtouch sana, afu ile Instagram wanamchochea kwamba na yeye akamatwe hivi, ndio ilimuuma sana. Lakini tofauti na hapo, kawaida kawaida tu, hivi vingine vya kuongelewa kawaida.
Okay. Issue ile ambayo ilikuwa imetokea. So kila mmoja kama unafuatilia mitandao ya kijamii kutoka unajua kitu gani ambacho kilitokea. Na hebu turudi sasa kwenye mahusiano ya Esma.
Alivyoniambia anataka kuingia kwenye ndoa hii ya pili, kwanza nilijua utani, nikajua huyu mtu mbona ananizingua tena, huyu mtu sikajuana naye mwezi mmoja tu, mwezi mmoja huu ndo anataka ndoa. Esma mbona ananizingua kabisa, nikajua utani. Lakini siku ananiambia Juma washapeleka barua, nikasema upo serious kweli wewe, kivuruge ukakae kwenye ndoa wewe? Akamwambia Juma, mimi nilikwambia na unanijua vizuri, mimi sio mtu wa kurukaruka, huyu mwanaume huyu. Nikamwambia hivi Esma, huyu mwanaume jamani, tulipanga tu huyu, hatuwezeshe, umeenda kwenye ndoa tena umeingia mazima tena ndugu yangu. Usi tukajua hapa tuna beti ndugu yangu. Ndugu yangu huyu mwanaume ananipenda kweli, lakini kizingatia Esma, tuzingatie pia na mfuko wake huko vizuri, benki yake inasoma vizuri. Nikasema okay sawa, kwa sababu siri mkeni wa pesa, ukizingatia mwenyewe una pesa, basi sawa, tuombe heri. Kama akapeleka barua tuombe heri. Lakini mimi na Esma leo ndo natoa exclusive kabisa. Nia yetu ilikuwa sisi pale tupite tu tugonge muhuri basi. Lakini mioyo imeridhia, wamependana, basi hakuna jinsi.
Bwana.
Juma hana siri.
Juma hapana.
Juma hana siri.
Juma nimemnyoshia mikono.
Yaani Juma unaweza ukampa jambo lako ukadhani nimempa rafiki yangu wa moyoni.
Juma naomba ushikaji na mimi, sitaki ushikaji na wewe kabisa. Tu gani hana siri huyu? Mambo gani akuweka hadharani haya?
Juma anasema eti bwana waliplani kwamba wabeti.
Beti. Sasa ndugu yetu tunaenda kwenye betting tena. Ndio imeleta mambo yote mpaka na barua kupelekwa.
Juma anasema
Juma, mimi sitaki ushikaji na wewe kabisa. Tubaki tuwe tu wafanyakazi wote.
eti ndugu yangu sasa imekuwaje?
Yaani Juma inabaki awe.
Wakati sisi tumepanga hapa tupite tu.
Kwa Juma mimi naomba awe tu yani mfanyakazi mwenzangu na asiwe rafiki yangu.
Ukitaka urafiki na Juma, siri zako mpe tu, utaenjoy. So hivyo ndio ambavyo ilikuwa. Na hiyo ni exclusive nakwambia, kwa mara ya kwanza ameiongea hapa kwamba plani ilikuwa pale ni kupita tu kubeti.
Oh yeah. Kugonga muhuri.
Wenyewe wale ndio wanasemaga pale pa kuchuma na kuondoka, lakini mwisho wa siku yamekuwa yaliyokuwa.
Mwisho wa siku. Oh yeah.
Lakini Juma, Esma akiwa kama mshikaji wako wa karibu, kama mwanao, una kitu gani cha kumshauri baada ya kuingia kwenye ndoa hii hapa ya pili?
Kama mshikaji wake na vitu vingi vya kumshauri Esma kuingia katika ndoa yake hii ya pili. Kwanza amheshimu mume wake, ampende sana Bwana Msizwa. Msizwa anampenda kutoka katika uvungu wa moyo wake. Msizwa huwezi kumwongelea mtu kwa nje, lakini unamuona ile bashasha ya kuwa na Esma. Hajamfuata dada yake Diamond, kamfuata Esma Khalil, kamfuata Esma Khalil, kampenda vile the way alivyo. Kwa hiyo Esma, chukua mapungufu ya mume wako kama siri yako, msiri wako awe mume wako. Sasa hivi mshakuwa ndani wawili, muheshimu ule umjini sasa punguza, shikamana na mume wako, huyo ndo mwenzako.
Sawa.
So that's it kwenye Cha Kijani leo. Tulikuwa na Juma Lokole.
Oh yeah.
So kama ambavyo tunamjua ni mshikaji wa karibu sana na Esma Platnumz na ametuchana vitu vingi. Mimi kiukweli sikuwahi kujua hii kitu. Na naamini kabisa wewe mwenyewe pia ukuwa unajua kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Juma kwamba wao walikuwa na plani zao ambazo walikuwa nazo, lakini mwisho wa siku yametokea kutokea.
Nilikuwa sijui.
So tunashukuru hata kwa hili ambalo limetokea, lakini kwa taarifa ilikuwa ni kwamba bwana hii ATM.
Bwana, hii ngoma tuna beti.
Hii ATM tunakula tunasepa. Sasa tena mambo ya ndoa yanakujaje Esma?
Kwa hivyo mzee, upepo unabadilikaga dakika za mwisho.
So that's it kwenye Cha Kijani leo. Mimi naitwa Amigao, niko na my man Morento.
Ray Mshana the Young King Pack.
Cha Kijani. Switch.